Nani amekutendea?
Yesu.
Utarudi kwenye ulevi tena?
Ndiyo.
Utarudi? Utarudi kwenye ulevi?
Sintarudi kwenye ulevi.
Ah, alikuwa hajasikia.
Nina ushuhuda mwingine.
Ai.
Anaitwa James Stefano, natokea Geita.
Geita. Karibu.
Mimi nilipata changamoto ya biashara. Kwenye biashara nilikuwa naenda vizuri sana, lakini ghafla nikaja nikateleza biashara ikayumba.
Ndio.
Nikawa pombe pombe na mimi ninachukua tu hela kwenye biashara, naenda kula pombe,
Unachukua hela kwenye biashara unaenda kunywa.
naenda kunywa pombe, nacheza kamari. Nimecheza kamari zaidi ya miaka 30 na nimekunywa pombe zaidi ya miaka 30.
Kamari miaka 30 na pombe miaka 30.
Miaka 30.
Aha.
Uzinzi nao usiseme.
Now.
Uzinzi usiseme. Yaani sitaki mwanamke mzuri anipite mbele. Kwa kweli kabisa. Lakini namshukuru Mungu nilipokuja kuijua madhabahu hii, biashara yangu nilikuwa nimeshaumba, nimesha kuanza kuuza laki mpaka na laki haifiki kwenye biashara.
Kwenye biashara.
Siku moja nikafuatia kongamano ulikuwa Mbeya, ilikuwa siku ya Alhamisi.
Ndio. Aha.
Alhamisi nikafuatia kongamano, Ijumaa nikafuatia kongamano, Ijumaa mosi nimeenda kula supu niwahi kongamano.
Aha.
Nikafika nikakuta wenzangu wanakunywa.
Wapi?
Wenzangu wanakunywa pombe baani.
Aha.
Nikafika nikamnunulia jamaa yangu pombe, nikamwambia mimi sinywi. Baadaye akaniambia sio utainunuliaje pombe wakati wewe hunywi? Na mimi nikaanza kunywa.
Ukaanza kunywa.
Nikaanza kunywa, kunywa, kunywa. Bahati mbaya mke wangu akanipigia simu akaniambia mbona umechelewa, uko wapi? Nikamwambia endelea tu mke wangu nitakuja. Basi nikanywa pombe mpaka saa 5 za usiku.
Ndio.
Nilipofika nyumbani mwanamke nikakuta amelala, nikakuta chakula. Nikala nikamaliza nikaenda kulala. Akaniuliza mbona umechelewa? Nikamwambia nimepitiwa mke wangu nisamehe. Tukalala tukamaliza, asubuhi tukaamka nikaenda kwenye supu. Maana nimelala na hangover.
Ukilala
Nikalala na hangover ile siku ya pombe.
lazima ukanywe supu
Nikanywa supu. Nikafika kunywa supu kama kawaida, watu wakaanza kunitia pombe, nikajisikia vibaya kweli. Nikalipa madeni niliyokuwa nadaiwa ile siku kama shilingi 70,000 Ya pombe.
ya pombe.
Nikaenda nyumbani. Nikajisikia vibaya tu, nikaamua kulala, kulala ikashindikana. Ilikuwa ni siku ya Jumapili huko hapa kanisani. Basi wanaendelea na ibada, mwanamke anaendelea na ibada, nikashindwa kuendelea na ibada, nikaenda kulala, ikashindikana, nikarudi kwenye ibada, ikashindikana, nikajihisi kutapika. Nikaenda kutapika, nashindwa kujisaidia, nashindwa ndani kama safari tatu. Nikaenda kutapika kwenye sinki, sijui nitapika nini, ila nitapika sana.
Uitapika kwenye sinki.
Nilitapika yani kuanzia muda wa saa 5 hivyo ingia ibadani wewe, mimi ninatapika mpaka saa 10.
Unatapika.
Nikala chakula cha mchana. Nilipokula chakula cha mchana nikaenda nikasukutua, nikala chakula cha mchana nikamaliza. Nikaendelea na ibada. Natapika hivyo hivyo.
Aha.
Natapika hivyo hivyo, sikafika saa 10 ukasema nyosheni mikono simameni, tukanyosha mikono. Ulivyosema kwamba aliyomrudia Mungu anyoshe mkono, nilisema hakika kuanzia leo nimemrudia Mungu, naomba Mungu nisamehe.
Amen.
Sikusikia nilivyorudia kutapika wala nini, sikusikia kutapika tena, nikakaa vizuri. Jioni nikaendelea na kukomboa familia, nikafuatia mafundisho yako, nikaendelea kukomboa familia. Nikakomboa familia, nikachukua yale maji, nikamaliza, nikaenda kumwaga dukani. Nilipomwaga dukani asubuhi napo nikachukua iliyobaki nikaenda kumwaga dukani, nikafungua. Ile siku mauzo ya kutoka 90,000 laki laki.
Ulikuwa unauza 90,000?
Mauzo yangu yalikuwa yameshashuka kutoka kwenye laki saba nane yakarudi kwenye 90,000 laki. Lakini ile siku ninafungua tarehe 18 nikauza laki saba.
700,000.
Laki saba.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Nikatoka hapo tukaendelea biashara ikafunguka, nikaanza laki 8, laki 5, laki 7 mpaka milioni.
Aha.
Nikaanza kupambana, nilikuwa na madeni.
Ulikuwa na madeni
Aiso nao waona wanakuja hapo wanashuhudia nimenunua gari, nimejenga nyumba. Mimi ningekuwa na nyumba kubwa sana. Nimelipa madeni zaidi ya milioni 30.
Milioni 30.
Milioni 30 hizo zilipa kuanzia mwaka juzi mwezi wa 11 mpaka mwezi wa pili mwaka jana.
Umemaliza.
Mpaka muda huu nadaiwa milioni 1.5.
Mpaka
Milioni 1.5 kutoka kwenye milioni 30 na.
pigia Yesu makofi. Aha.
Nimepambana mpaka muda huu ninavyokuambia mtume niko vizuri.
Ulikuwa unauza 100,000
Nilikuwa nauza laki na laki haifiki. Mpaka muda huu tunauza mpaka milioni 5.
mpaka sasa. Sasa hivi
Sasa hivi mauzo yamekataa milioni 2.
pigia Yesu makofi.
Unayo furaha?
Ninao furaha sana mtume.
Nani amekutendea?
Yesu.
Utarudi kwenye ulevi tena?
Ndio.
Utarudi? Utarudi kwenye ulevi?
Sintarudi kwenye ulevi.
Ah.
Nina ushuhuda mwingine.
Alikuwa hajasikia. Ai. Tuambie mwingine.
Basi mimi mwezi wa 10 ilikuwa mwezi wa raha.
Mwezi wa raha.
Mimi mwenzenu nilikuwa na huzuni. Nilikuwa na mke wangu alinitoka kwa bahati mbaya.
Ndio.
Maana mimi nilifuatia madhabahu hii na yeye ndo aliyonileta madhabahu hii. Bahati mbaya alivyokuja kuugua aliugua mguu. Kwa imani nikasema nilishaokoka siwezi kutumia dawa za kienyeji. Nikampa nauli akaja hapa. Mguu ulikuwa sio kuamka na kaa analia. Alipofika hapa tulikuwa madhabahu ile. Akafika na kupokea. Akapona kabisa.
Akapona.
Akapona. Useme tulikuwa na vita kubwa. Alivyorudi ndani ya miezi mitatu akaanza kuugua kichwa. Na ilikuwa changamoto yake ya muda mrefu tangia mimi nakuja kumuoa alikuwa na shida hiyo. Unaona, mwezi wa 10 akawa amefariki. Alivyofariki mimi nikawa na imani ile, kwa sababu alivyofariki tu mimi nikaugua kichwa na mimi kichwa cha kuniua.
Kilikuwa kichwa.
Kichwa. Nikapambana imani, nina msiba sijastiri, lakini aenda ndani napambana maombi mpaka ninalia. Mwenyezi Mungu amesimama na mimi, nimemaliza msiba amesambaa. Ilikuwa siku ya kula keki, nikaenda nikala keki.
Ndio.
Ijumanne yake ilikuwa siku ya ofa ya keki, nikala keki. Namshukuru Mungu nilipona. Vikainuka vikwazo vingine vya kuugua mgongo, mgongo ukavunjika kama vile nimepigwa fimbo. Nikapambana nikaja hapa nikapona. Nikarudi tena ndo kama hivyo tena nikaibuka nikapona. Hivyo hivyo namshukuru Mungu mpaka saizi niko vizuri.
Uko vizuri.
Biashara yangu saizi duka lilikuwa dogo, saizi duka ni kubwa sana, nimewapa media.
Umelifungua kubwa.
Duka hili hapo ndio.
Hilo hapo lilikuwa dogo.
Ndio liko hivyo.
Pigia Yesu makofi.
Bado nina store ya viazi, japokuwa nilipiga picha viazi kwa bado ni vichache, nilikuwa sijaanza kuleta vingi.
Store.
Hii hapo.
Hiyo ni store yako.
Ndio. Bado nina store ya bidhaa ya kawaida ndogo, sikipiga picha nilipiga kubwa hata kuonyesha media.
Ndio. Amen. Ay, ay, ay. Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza?
Yes.
Unao furaha?
No furaha mno mtume, kwa sababu madhabahu hii unayeona anasema kwamba mimi nimeponea madhabahu hii, usimdharau sana. Mimi mwenyewe nilikuwa nahangaika na magonjwa, mchango unatoka huku unaenda huku, unatoka huku unaenda, mpaka saizi nilishapona.
Sasa umepona.
Nilikuwa naumwa figo mpaka wananiambia kwamba niende nikaitoe. Mpaka leo hii ni mwaka wa pili naenda, lakini sijatoa figo wala nini, niko mzima. No.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle nimsaidie kidogo.
Ndio.
Kaka anasema wakati mke wake alivyoanza kuumwa, wale walikuwa wanafuatilia madhabahu, lakini walikuja kuchukuliwa na ndugu zake wakampeleka kwa waganga kienyeji.
Ndugu zake
Ndiyo mtume, ndugu wa mwanamke.
walifanya hivyo.
Ndiyo mtume.
Aha.
Walikuwa wanatumia dawa, mimi natumia mafuta mpaka nikaamua kuachia, wakaanza kuhangaika na vya kwao.
Ndio alipo akapoteza maisha.
Hatimaye mwanamke aliniacha, ninamuona hivi.
Naomba muwe makini sana. Simameni na imani. Ukatazi kwenda hospitalini, lakini kwa waganga kienyeji ni laana. Biblia inasema atakayewaendea wapunga pepo na waganga, nitakaza uso juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake. Unayo furaha brother?
Neo furaha mtume, nilipo hapa ninafuatia, kuna dogo mmoja alikuja hapa anashuhudia kwamba mtume, nimeingia sokoni na upako. Kwa kweli hakika nimetisha, na mimi ndivyo hivyo hivyo.
Na upako.
Ni kwa upako huu ni hatari sana.
Njoo hapa nikuachilie upako mwingine. Na wewe pokea kuzidishwa na kufanikiwa.